Yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana, isiwe kama juzi. Kipimo.
Baba. Baba.
Mm.
Shikamoo.
Ah, jambo. Kumesha kucha kwa?
Bado. Baba, shule utanipeleka lini?
Ah, shule. Shule mwanangu, mimi nitakupeleka, sawa? Kwani wewe kule ulipokuwa unakaa kwa mama yako kule ulikuwa umeshaanza kusoma?
Bado.
Sasa mi kesho nitafuatilia mambo yako ya shule yote ili ikiwezekana uanze kusoma. Ila tu mimi nachokuomba mwanangu, Pili, ukianza shule usiniangushe, sawa?
Aya.
Ala, sasa huu ni usiku mkubwa sana, sawa?
Aya.
Eh.
Oa vipi ndugu yetu?
Poa kama kaa.
Oa vipi mkubwa?
Oh, shida mwanangu.
Oa nipangeni wanangu, mishe vipi hapo penyewe?
Hapo penyewe unyama babangu.
Mbona kinyonge wanangu?
Asa mwanangu unajua mishe zenyewe ngwele sasa hivi.
Da.
Maisha mishe hamna mwanangu, sasa tufanyaje? Washa kitu hapo kwenye.
Waidi ngoja tulipue kidude hichi hapa hichi. Hichi tunakilipua hichi safi tu.
Oya blaza Nyagalwe, ndio ule ulivyonituma sigara. Si nimemwona dada yako pale?
Ah?
Ameshika kipoti.
Na kipoti au vipi?
Ana kipoti blaza. Anampa yule jamaa yule mwenye madevu yule alomfunga mama yake kamba miguuni yule.
Ah.
Unamjua?
Nasema?
Yule jamaa mwenye madevu yule. Si unampata yule jamaa yule anomfunga mama yake kamba mguuni yule.
Umeona wapi?
Nimemuona hapo kwenye kona kama unaenda dukani hapa, kwenye ile kona pale.
Ah, hapo hivi nyuma hapo hivi.
Hapo hapo nyuma hapo.
Una uhakika mdogo wetu?
Ndio na uhakika.
Wasona tunaenda kutufungulia kodi afu tunafika kwetu tunakuta mambo ya ajabu.
Mimi na uhakika mimi ninachokisema.
Kwa hiyo dadaka anapeka poti kule mwanangu mwenyewe ana njaa kishenzi hapa sielewi.
Dogo jikaze.
Nikwambia mwanangu sister nigee mimi.
Unagea na gesti.
Kwa sopo au una uhakika dogo?
Wasikia?
Oya mimi na uhakika wanangu.
Tuingie.
Watu wengi.
Mimi na uhakika.
Watu ingie
Twenzetu mdogo.
Oya twendeni sasa.
katuonyeshe mdogo wetu.
Twenzetu.
Kwa hiyo mama yangu hapa tunamsubiri yule binti ambaye anatarajiwa kuwa mkwe wako aweze kutusaidia upande wa chakula. Kwa mama yangu, vumilia mama yangu. Vipi? Nilijua hautakuja.
Nitakuja. Vipi?
Safi.
Mzima?
Namshukuru.
Mama anaendeleaje?
Mama ndo kama hivi hali yake inaendelea, siwezi kusema vizuri au la, lakini mi binafsi nishakata tamaa. Najua tu maisha yake labda ndo itakuwa hivi hivi.
Pole. Vipi asubuhi amekula?
Hapana baba.
Haja tangu asubuhi mpaka saa hizi ndio mnanisubiri mimi?
Haja.
Poleni.
Asante.
Haya, sasa maisha mpaka lini? Mimi niwe naiba chakula kwa mama na kuleteni nyinyi mnanisubiri. Mamangu mwenyewe unamjua, kakangu mwenyewe unamjua alivyokuwa moto.
Maisha yangu yananiumiza sana kwa sababu najiuliza maisha kama haya Na mama yangu hivi jinsi alivyo, kwani wewe utaweza kweli kuishi na mimi kweli na mama yangu akiwa katika hali kama hii kweli?
Nitakubali, wenyewe wanakwambia ukipenda boga penda na ua lake. Sasa nitafanyaje?
Sababu najiuliza sana, naona mama yangu hivi hali, naona nahisi kama nitakuwa labda nakutesa.
Hamna, inabidi tu nizoee. Haya, mimi nikupe chakula maana kakaangu mwenyewe ninavyomjua sijakatukuta bure hapa.
Sawa, asante. Asante sana, nashukuru sana.
Safi, nimeipenda hiyo. Lulu, wakati unaaga hapa unasema unaenda wapi?
Kule kaka dukani.
Dukani au vipi? Kwa hapa ndo dukani. Nakuuliza kwa mara nyingine tena. Uliaga unaenda wapi? Wakati unaaga kwambia unaenda wapi?
Kule kaka dukani niko naenda.
Kaji. Au vipi? Wote unamwambia dada yangu hivi anaaga nyumbani akuja dukani, dukani kwako anakuletea msosi au vipi? Wewe unajua uchungu wa kutafuta
Duka ndo mwamba huo.
au vipi? Wewe unajua kiasi gani umemtia hasara mamangu, afu leo dada yangu ile aiba msosi nyumbani anakuletea. Uje ule na mama yako si mke wako. Leta msosi. Leta msosi. Wako.
Anasikia njaa sana mamangu. Bado mamangu bado hajala mamangu.
Nani mama yako au vipi? Ajala mama yako.
Toa mzigo mbona kama hivyo wewe?
Oh, shuka chini sasa. Chini. Changamka blaza.
Oya.
Eh bwana eh.
Wanangu minyama kama yote.
Si.
Mimi nawe mwanangu.
Duka ndo hili.
Oa.
Oya da sister duka ndo hili. Oya sidharau hizi mwanangu dani cheki minyama.
Kwani mama anepa mpaka uchebe mwanangu.
Acha uongo.
Homeboy vipi?
Ingekuwa labda wewe ni mama yako kama wewe ungejisikiaje?
Kwa mama anakula
Oh, futa kiatu hicho.
Lakini yeye na nyinyi mna wazazi.
Kama alivyofanya.
Mimi naomba niulize kitu kimoja. Huyu hapa ni mama yangu mimi. Na nyinyi lakini mna wazazi. Hivi mfano labda mimi hapa nikifanya hiki ninachofanya nyinyi kwa mzazi wangu mimi, hebu muwe kidogo na huruma. Hivi nyinyi mtajisikiaje? Mfano mimi labda nikiwa kama nyinyi hivi.
Mtetea.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ushasema ungeweza kufanya ila huwezi ukafanya. Huwezi ukafanya. Alafu mtaa mzima wote unafahamu kama kuwa wewe sio mama yako, wewe ni mke wako. Kwa hiyo umaskini unaotaka wewe mwenyewe. Sikia mwanangu, usimponze dada yangu. Ondoka.
Ila kaka sio vizuri. Wewe mbona unamlipa mama hela unaenda kununua bangi?
Wewe nitakupiga makali sasa hivi.
Huku ndo dukani uongo.
Unasikia? Mimi nawe haliishi mpaka liishe.
Waita mambo ya bitoa.
Sasa wewe na mama yako
Hiyo kama nao vipi?
tamalizana oa zetu.
Oh, utakula kwa macho kaka msosi huu.
Mesha hiyo.
Utakula kwa macho kama mama yako. Kisha kwa sina nani?
Mamangu, haya maisha nimejua yatapita tu, ni ya muda mfupi. Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nafikiri tuondoke mamangu, tuangalie jinsi ya kufanya. Sawa mama, tuondoke.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kuliko.
Ngapi mbona kamuite na
Hii. Wabi mkubwa. Wabi mkubwa. Unazinunua hizo. Wabi mkubwa. Uf. Bi Kubwa vipi wewe? Oa, unanitia hasara ujue hivi. Wewe bi mkubwa, hemu acha bana, hemu acha. Hemu toka. Oa, nyie kama wachawi, oa, mnilipe zela, oa. Bi mkubwa. Oa, bi mkubwa nataka kukata ngumi hiyo. Mimi sijalishi kama mama au wa kike. Dada yangu karibu. Karibu 200 200 hapo kule 100. Oa bi mkubwa.
Umama sinamjua huyu.
Oa bi mkubwa ni gela yangu.
Wewe kuna nini hapa kwani?
Oa, huyu kaja hapa, mimi nikajua ananunua. Kachukua nyanya anaanza kutupa chini. Oni hasara hiyo.
Mpalianda imekuwaje kamwachia umama wake tena? Ameharibu nini na nini?
Karibu nyanya karibia 10. Kila nyanya moja 100. Sasa kimasiala, ngela yangu bi mkubwa.
Basi sikia nikwambie mdogo wangu, sikia nikwambie mdogo wangu, msamee, mimi namwombea msamaha, msamee.
Nitamwasha afu
Huyu mama mimi namjua, wewe msamee.
leo msamaha wako mimi una chochote.
Wewe unajua unamuona hivi mtu kwa akili za kawaida anaweza kufanya hivi.
Ona anavyojichekesha kama mama mwana.
Kwa sababu hayupo sawa, wao wanakuja wateja ngapi? Kuna mtu kajichekesha chekesha ovyo hivi. Msamee wewe pia ni wewe pia umezaliwa una mzazi na wewe.
Afu ajifanya kuchekesha.
Yaani kama wewe una mzazi msamee.
Hata kama mimi nategemea katika familia yangu hiyo buku hiyo ndio inabidi niitume huko huko. Afu anakuja kuleta masuala kisa. Afu da namwambia atanichekea. Ananichekea hivi alitambua bi mkubwa. Bajuba wako.
Wewe mtoto wewe kuwa kama umezaliwa.
Hii inakuwa michawi babu. Hii bi mkubwa wengine kwa michawi.
Kuwa kama umezaliwa. Wewe kwa mfano ingekuwa ni mama yako anafanywa kama hivyo ungekubali?
Sawa nimeza. Mimi ndo napambana katika familia yangu peke yangu mtoto wa kiume.
Basi subiri mimi nikamuite mwanae.
Bora ufanye hivyo ila aondoke na mjubajuba yake. Mimi sitaki mjadala.
Subiri mimi nikamuite mwanae.
Ah, umempata dharau mimi leo nakukata na bao wewe. Wewe nenda ila mimi huwa abaki. Bi mkubwa mimi hapa yani leo akeleweki. Bi mkubwa mimi ni gela yangu. Sikuelewi kabisa. Hii hasara hii. Sasa leo mimi sijali.
Oa vipi mdogo wangu?
Fresh baza.
Ah, imekuwaje tena mbona kama noma vile?
Huyu bi mkubwa kichawi sio kichawi hiki kiangalie.
Vipi brother?
Hii?
Kama kawaida dogo.
Fresh. Vipi tena hapa?
Kafanyeje hivi?
Mbona
Eh?
Kafanyeje tena mbona kama hivyo tena?
kelele nyingi? Hadi upande wa pili nasikia kelele.
Yaani bi mkubwa tikaja hapa. Sio unajua mimi nachambua chambua njegele zangu niuze. Hii bi mkubwa anachukua nyanya anza kutupa chini.
Du, ndo hadi huko kuchafua mdogo wangu.
Wa hadi huku angalia sasa.
Mangu
Huko anakuja na hela huyu mkubwa.
Wa mimi nitampia mibao bi
umetinga shati la Diamond ana
Ana hata hela
mkubwa.
hela.
hapo anakujaje gengeni?
Mama.
Mama. Mama.
Mama umemkuta kule juu anampiga.
Mamangu mimi.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho.